Naitwa Aaron Shengo Makiromba, ni katibu baraza la vijana kanda ya Victoria. Ninashukuru sana Chadema kwa kutambua kipawa changu na kuweza kunipatia nafasi. Sasa nawaahidi kuwatumikia. Kwa sasa naelekea katika jamii pia. Ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Pepsi, na ninazungumza kama mwenyekiti wa chama ndani ya kata ya Miembeni. Miembeni bulijobona bamanyire kupita bila kufanyaje, but for this time tuna wagombea wa mitaa minne. Wajaribu teka yepingamizi nkarangiro mpaka hana amani kabisa, hana amani kabisa. Ninaomba niwaambie kitu kimoja. Chama cha Mapinduzi tumejitahidi kwa kadri inavyowezekana. Sisi kama Chadema tumeweka wagombea mitaa yote kwa kupambana kabisa. Bahati mbaya sana tuliponayo, wao wameenda wakakata wagombea wetu. Sasa kwa sababu wamewakata, wamemwaga nini? Mboga. Na sisi tunaenda kumwaga nini? Tunaenda kumwaga nini? Wabakira. Kama walisi wamepona ndio kimewaka sasa. Kwa mujibu wa kanuni ya 35, kanuni ya 35 inasema hivi, itonomatu shoma no shoma. Kama kanuni ya 35 ya uchaguzi wa serikali za mitaa inasema hivi, 35(4) anasema hivi: bila kuathiri masharti ya kanuni ndogo ya 3, endapo kutakuwa na mgombea pekee. Mgombea namna gani? Kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji au kitongoji au kundi la wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kwa kundi mchanganyiko, yani wanaume na wanawake, au kundi la wanawake, mpiga kura atapiga kura moja ya ndio au wabakira. Kazi ni moja tu, kazi ni moja tu. Hatuwezi tukanyang'anywa mamlaka yetu, hatuwezi tukachezewa kizembe. Tumeishi miaka 5 kwenye shida, leo anataka kuturudisha huko huko. Watu ndio kubakiza kura ya hapana, ndio mwendo wa habari ya mjini.
Peoples. Sasa nilipanga kuongelea kidogo jambo ambalo mdogo wangu Kiromba amelizungumzia la kura ya hapana, na kuna watu wanafikiri kura ya hapana haiwezekani. Kwanza ipo kwa mujibu wa kanuni, jambo la kwanza. Lakini la pili, ukienda Mkishenye pale Hamugembe, kura ya hapana iliwahi kupigwa na Walatini wanasema kudi east et east kuru neno ego, kudi east et east kuru neno ego, yani kwa Kiingereza if Mr. Tai can tie a tie, why can't I tie a tie too? Yani kama Hamugembe waliweza kupiga kura ya hapana kwenye mtaa wa Mkishenye, wapinzani wakawafukuza CCM, kwa nini mitaa mingine ambayo imefanyiwa uhuni na ushenzi, kwa nini tusiweze? Kudi east et east kuru neno ego, if Mr. Tai can tie a tie, why can't I tie a tie too? Kwa maneno hayo, tunawaomba wanachama, viongozi, watetea haki, nendeni mkapiga kura ya nini? Ya hapana. Na kanuni ya 40 inasema kura za hapana zikiwa nyingi, uchaguzi utakuwa umefutwa, na baada ya wiki mbili tunaingia uchaguzi tena, tunawaweka viongozi wetu tunaowataka sie. Kwa kuwa Bukoba ni Nshomile, watu tunaojitambua, onyesheni nguvu yetu ya umma, tusimame tuhakikishe kwamba kura ya hapana inawahusu wana CCM. Peoples. Baada ya hilo niende, kwa nini tumekuja hapa kuwaomba ridhaa wananchi wa manispaa ya Bukoba? Hiyo inaitwa sera ya Chadema. Mimi ni mwenyekiti wa chama, tena ni mwenyekiti Kanuangali ambaye nimetokana kwenye mikono ya Jenerali Inspekta Jenerali Field Marshal Cherejei. Alafu jamani, sasa niwaambie, nitaongea mambo hapa ambayo ni sera ya chama, ni makubaliano yetu ya chama kwa wagombea wetu wa wenye viti na wajumbe, na siku wakienda ndivyo sivyo, njoo ofisini, tutawanyang'anya wenye viti wetu watarajiwa miuli kama watakwenda kinyume na maagizo ya chama. Peoples, nawapa sera. Jambo la kwanza, Peoples, leka yawe Wenye viti wanatakiwa kufanya mikutano ya hadhara, kutoa mapato na matumizi ya mtaa, wananchi kuleta kero zao na kamati ya mtaa kutatua kero za wananchi. Niwaulize, Walatini wanasema ex abundantia cordis oris locutu, yaani omundu ogamba biruga mwoyo. Ex abundantia cordis oris locutu. Miaka 5 iliyopita CCM akiwa amechukua uchaguzi pasipo kuchaguliwa, mikutano wameifanya?
Hapana.
Wamewapa mapato na matumizi?
Hapana.
Mmejadili ni watu gani wanaiba mbuzi na mali nyingine?
Hapana.
Ni muda wao wa kung'oka na kuondoka mara moja, ili wenye viti wetu watarajiwa wakisimamiwa na chama kuanzia levo ya wilaya na kwenye kata na kwenye mitaa, wasimamie watakaochaguliwa kufanya mikutano, kuleta mapato na matumizi, kujadili hali ya mtaa, ili wananchi wa manispaa ya Bukoba waishi kwa raha na amani. Peoples, tuko vizuri? Hiyo ni sera ya Chadema. Sasa achaguliwe, asipofanya muyamwezi chifu, mbona huyu mwenyekiti anaenda vibaya? Nitakuja mwenyewe na kamati yangu, tutaitisha mkutano, tutamwambia sema mwenyekiti. Akishindwa ni kazi moja tu, tunaondoka na kadi yake ya chama, na tukiondoka nayo mwenyekiti umekoma pale pale, tunarudia uchaguzi. Au vipi jamani? Hicho ndicho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikijipanga kusimamia utekelezaji wa majukumu wa viongozi wa serikali watakaochaguliwa katika uchaguzi huu wa 2024. Au vipi jamani? Jambo la pili, huduma bure kwa wananchi. Huduma bure kwa wananchi. Kabla hawa jamaa hawajachukua fomu, tuliwahoji ofisini. Leo wenye viti waliopita ambao hawakuwekwa na wananchi wamekuwa kila mtu anajifanya mlanguzi. Mtu anaenda kuchukua mkopo wa 20,000, 30,000. Ndugu zangu, mimi ni ndugu yenu, huwa napita hapa na pikipiki naenda Kahororo, Arwazi, Urundi na maguru wapi jamani? Tunakutana wakina mama, wakina baba wana mitaji midogo ya kuuza samaki, kuuza dagaa, mahindi barabarani. Mitaji yao ni midogo, 50,000, 70,000. Mtu anaenda kuchukua mkopo wa shilingi 70,000, anaenda kwa mwenyekiti amsainie, kwanza anamramba 20. Na sigareti tano yawe. Atarejesha vipi? Chama chetu tunawaelekeza na tumekubaliana na wenye viti watarajiwa kwamba wao watatoa huduma bure. Mtu akishapata huduma yake anaweza akarudi akakushukuru, bado ukakora na kwa mwaro itano ni wagenda bageteta kilima toko muntu kadamu yabusha. Na ndio maana CCM wanaferi wenye viti wa mitaa na wajumbe. Mimi mnajua siligombea ubunge, ubunge wangu wakauchukua, na aliyeuchukua Mungu akamchukua, na mwingine akaja akajiiliza akashai mwenye akayanyure mnanasi, wakamfukuza unaibu waziri. Wote walioiba kura zangu bali akagayawe orundi kutamu kyaro ninyaziringo makaburi kama babu nikunga wakirao. Sasa tulitegemea wabunge wetu walioko bungeni wapitishe sheria ya kuhakikisha kwamba wenye viti na wajumbe wao wanapata posho. Kama wao unakula milioni 12, mwenyekiti wala wapate 200,000 kwa mwezi na wajumbe wao, ili akitaka kula rushwa umwambie wewe tunakulipa. Sasa wenye viti wamewatelekeza, wanaimba yena yena, wana mapikipiki ya kijani, na matokeo yake wenye viti wanajipangia mishahara. Siku Mungu akijalia muda hujafika nikaenda Dodoma, nitataka bunge lihakikishe kwamba linatunga sheria ya wenye viti wetu kupata posho ili tuweze kuondokana na masuala ya wizi kwa kuwanyanyasa wananchi. Haleluya. Jambo la tatu, kuboresha miundombinu mbalimbali. Nendeni kwenye mitaa yetu. Ejibati amezungumza hapa kwamba unaenda kwenye barabara, yaani kuna mara inabidi tuweke kama tuseme kidaraja kidogo, yaani vimiti tu kwenye mtaa, mabanzi tu, yaani watu wapite, watoto wetu wa miaka miwili mitatu wanakwenda Wa manispaa ya Bukoba. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, nimeeleza swala la ukweli na uwazi, transparency. Ukiangalia bendera ya Chadema hii ina rangi nyeupe, maana ya weupe ni uwazi, transparency, uwazi, yaani vitu vijana, ndio maana ya rangi nyeupe. Hii nyeusi inaonyesha Afrika, hii nyekundu damu ya waliokufa, na hapa tumeombea wakiwa wanalipigania taifa, au vipi? Lakini hii nyingine bahari inaonyesha bahari na maziwa, kwamba Chadema ikipata serikali itaweka mambo yote wazi, mikataba wazi, sio kama mikataba ya wenzetu ambao wameuza bandari na kununua mapikipiki ya kijani yakiwa yanapita, wanaringa, wanakoga, wanakogea Watanzania kwa kodi zao.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.